Radio 88.2 FM. We are in charge.
Mimi naitwa David Kiti ama Jesus.
Jesus.
Jesus wa Ziwa la Ng'ombe.
Hebu tuambie Ziwa la Ng'ombe inamaanisha nini ama ilikujaje kujaje?
Hii sehemu bana ilikuwa ni sehemu ng'ombe akitoka misituni palikuwa pana pale hapa wanakuja na kuna ng'ombe maji, alafu anaenda na huko chini sehemu za Vietnam.
Okay.
Ndio.
Kuna hii mali labda ilikuwa mang'ombe ziko mingi ama maji ilikuwa kwa hii sehemu, ndio maana ikatoa hiyo jina.
Kulingana na maoni yangu mazee, venye na understand, kwa sababu mimi ni mtu wa kuja huku, sijalelewa huku sana, but mimi nikisema kuhusu Ziwa la Ng'ombe, naweza sema Ziwa la Ng'ombe inamaanisha ni mahali watu wako wanafuga ng'ombe sana, so kulikuwa kuna maziwa ya ng'ombe, like kama hapa kuna ziwa la ng'ombe, ziwa la ng'ombe ndio kwa maana kukaitwa mtaa ukaitwa Ziwa la Ng'ombe, according to understanding yangu.
Ziwa la Ng'ombe, hilo jina Ziwa la Ng'ombe lilikuja kutokana na huko ziwani, kuna mahali huku nyuma kunaitwa ziwani. Ng'ombe ilikuja ikaingia hapo ndani kazama. Sasa hilo jina ndo ilitokeleza hapo ikaanza kuitwa Ziwa la Ng'ombe. Mpaka wa leo inaitwa hilo hilo jina la Ziwa la Ng'ombe.
Venye nimesikia na story ya huku, hii place inakuanga flooded sana, yani ile kukinyesha, si unaelewa? Alafu nasikia huku kitambo kulikuwa nikaa manomads walikuwa na stay huku.
Okay.
Alafu venye ilikuwanga madi, hizi barabara zimekuja juzi. So unapata ile kulikuwa kunanyesha, nyumba zilikuwa moja moja, so unapata kulikuwa na ng'ombe mingi sana. Sasa wakaita Ziwa la Ng'ombe. Sasa bado ile trade ile ya nini ng'ombe ng'ombe ndio ikafanya hizi manyumba zikaanza kudevelop.
Ah.
Nisikia story kama hiyo.
Walikuwa na ng'ombe hapa pande ule, na alikuwa na mashamba ya ng'ombe, kuja ng'ombe pale. Kisa watu wakaanza kusema tuenda Ziwa la Ng'ombe pale kwa ng'ombe. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikawa ni jina. Na ikakaa na watu, ikakaa na Ziwa la Ng'ombe. Na iko kuna shule inaitwa Ziwa la Ng'ombe pale. Kwa sababu ile jina wale wa matajiri walikuwa na ng'ombe pale. Lakini ng'ombe zimeisha, watu wakajenga. Sasa ile kiko ni manyumba. Hakuna mambo ya ng'ombe. Kile kiko ni maendeleo ya mambo ile ingine ya kisasa.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.